Vijana wa Kitanzania wametakiwa kutumia fursa za elimu ya kimataifa ili kupata maarifa na ujuzi unaoweza kuwasaidia kujiajiri, kuajiriwa na kuchangia maendeleo ya uchumi wa taifa. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Global Education Link, Bwana Abdul Malik Molel, katika maonesho ya vyuo vikuu vya kimataifa kutoka Malaysia yanayofanyika jijini Dar es Salaam. Bwana Abdul Malik Molel amesema wanafunzi wanaotaka kusoma kozi mbalimbali zikiwemo uhandisi, afya, teknolojia, biashara na sanaa wamepata nafasi ya kukutana moja kwa moja na wawakilishi wa vyuo vikuu kutoka Malaysia kujifunza kuhusu programu za masomo na kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu uchaguzi na taaluma.
Kuhakikisha vijana wanapata maarifa yaliyo sahihi, lakini wanapata maarifa kwenye competitive university duniani, ili maarifa hayo yaje kuungana na maarifa ya vijana wanaosoma katika vyuo vikuu vyetu vya ndani. Lakini lengo ni moja tu, kuona ni kwa jinsi gani elimu hiyo inaweza ikasaidia uchumi wa mtu binafsi, lakini uchumi wa kaya husika na kuweza kutransform uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo kuanzia saa 3 asubuhi wanafunzi mbalimbali wenye kuhitaji kozi mbalimbali, either ni engineering ama ni afya, ni technology, ni business and art, wamo humu ndani kwa kukutana na vyuo vikuu moja kwa moja. Nini maslahi na mafanikio ya hawa watu kuja humu ndani? Moja, wanafunzi wanapewa udahili wa papo kwa papo. Mbili, wanafunzi wanapewa scholarship based na ufaulu wao, na wale wa kidato cha sita ambao bado matokeo ya mwisho hayajapatikana, wanapokuwa wamekuja na matokeo ya kidato cha nne na yalikuwa ni mazuri na continuous assessment za A level, basi moja kwa moja pia wanapewa udahili.
Akizungumza katika maonesho hayo, mwakilishi wa Education Malaysia Global Service EMGS, Bi Esther Low amesema wanafunzi wa Kitanzania wanaweza kutumia fursa za masomo zinazotolewa na vyuo vikuu vya Malaysia ili kupata elimu yenye viwango vya kimataifa pamoja na kuongeza ushindani wao katika soko la ajira. Amesema Malaysia kwa sasa ni moja ya vituo vikubwa vya elimu duniani, ikiwa zaidi ya wanafunzi wa kimataifa 150,000 kutoka mataifa mbalimbali huenda katika nchi hiyo.
A very good morning, and my young friends, my friends from Tanzania. We are here with me, my colleagues from Malaysia, and we are having an education fair event at Serena Hotel today. We welcome you to visit us. Malaysia is known for education's hub in Asia region, as well as we aspire to become an international education hub for all the international students. Currently, we are hosting more than 150,000 international students in Malaysia, from undergraduate to postgraduates. Our trip here today actually to foster university to university collaborations, also to welcome all the talented students from Tanzania to study in Malaysia. With me is University Putra Malaysia. This is our best university with the historical strength in agriculture and animal science. Of course, we have computer science, health sciences, and many world ranking programs.
Kwa upande wake, mwakilishi wa chuo kikuu cha University Putra Malaysia UPM, Bi Nurshiz Liana amesema chuo hicho ni miongoni mwa vyuo bora nchini Malaysia na kinatambulika kimataifa kutokana na ubora wa programu zake za masomo ya utafiti.
We currently rank number 2 in Malaysia and globally recognized in 134 QS World Ranking.
Naye Bi Zura kutoka UPM amesema chuo hicho kinatoa zaidi ya programu si zaidi ya shahada ya kwanza, programu 70 za shahada ya uzamili na zaidi ya maeneo 300 ya utafiti kwa wanafunzi wa shahada ya uzamili, na kuongeza kuwa chuo hicho kina wanafunzi wa kimataifa 5,000 kutoka nchi 90 duniani.
Today we have a lot of students are coming, and most of them they are looking for undergraduate and postgraduate, and I already University Putra Malaysia are giving them the conditional offer letter on the spot, those who are bringing their final result or their mock result, and then is free processing waiver fee. They need to pay for 100 USD supposedly for our application fee, but it's free for today. And if they are waiting for their result in July, they're coming back to see our agent here, Jao. We follow up with them to continue to do the application.
Wakati huo huo, mwakilishi wa chuo kikuu cha University of Malaya amesema mafanikio ya chuo hicho yanatokana na ushirikiano mkubwa wa sekta ya viwanda na biashara, ambapo amesema baadhi ya programu zinazoruhusu wanafunzi kutumia muda wao wa masomo katika baadhi ya madarasa viwandani ili kupata uzoefu wa moja kwa moja wa kazi. Amesema chuo hicho kina vituo maalum vinavyoshughulikia mafunzo kwa vitendo na ajira kwa wahitimu, huku kampuni kubwa za kimataifa zikiendelea kuajiri wanafunzi wake kutokana na ubora wa elimu inayotolewa.
We have what we call as a GECC, the Graduate Employability and Career Center. So there are hundreds of companies, not only Malaysian companies, but companies abroad as well, coming over to recruit Universiti Malaya students because of the quality of graduate that we produce. So companies like, we are known for our oil and gas, such as Petronas. We have big banks like Maybank, CIMB, and so on and so forth, recruiting our student as well because of the quality of the student and the global standing of the university. Because Universiti Malaya currently ranked number 58 in the world based on the QS World University Rankings.
Kwa upande wa washiriki wa maonyesho hayo, mwanafunzi Mikad Saidi, mkazi wa Dar es Salaam, amesema maonyesho hayo yamevutia wengi na elimu kutoka Malaysia kutokana na ubora wake, gharama nafuu za masomo na uwepo wa fursa za mafunzo kwa vitendo zinazotolewa kwa wahitimu.
Kitu pekee ambacho kinanifanya nipate hamasa ya kwenda kusoma abroad, I mean Malaysia, ni kupata new experiences. Ujue nchi yetu ina vyuo vizuri, vyuo vikubwa, lakini when you come to Malaysia kusoma abroad tunapata new experience, tunapata kujifunza vitu vingi ambavyo vipo beyond, na dunia sasa hivi inahitaji tuwe watu wa kujifunza vitu vingi. So I see kwamba kujifunza vitu vingi kutoka abroad inatufanya kupata new challenge, kuongeza experience, lakini pia kupata new knowledge ya vitu ambavyo naenda kusomea professionalism yangu. Tuendelee kujifunza sisi kama wanafunzi wa Tanzania, tuwe na hamasa kwenda kujifunza zaidi. Tunapopata nafasi au unapopata fursa ya kwenda kujifunza nje ya nchi, tutumie jitihada zetu, tutumie ujuzi wetu kwa ajili ya kujifunza vitu zaidi, kuweza kulisaidia taifa letu kwa ujumla.
Maonyesho haya yanatarajiwa kuwa na hatua kubwa muhimu katika kuimarisha ushirikiano wa kielimu kati ya Tanzania na Malaysia, huku yakifungua milango ya fursa za elimu ya juu kwa vijana wa Kitanzania.
Informative TV, we believe.